TOPIC namba 105. Mapinduzi ya akili bandia, kupotea kwa ajira na thamani halisi ya mtandao wa Pi. Katika dunia ya leo inayobadilika kwa kasi, tumeingia kwenye enzi ambapo akili bandia inabadilisha kila sekta, hata zile ambazo wengi waliziona kuwa salama kabisa, kama vile waandaaji wa programu, wahandisi wa programu, wahasibu, wanasheria, madaktari, mabenki na wengine wengi. Siku chache zilizopita nilishiriki ukweli wa kushangaza. Kutengeneza programu yako mwenyewe zamani kuligharimu kati ya dola 20,000 hadi 80,000. Lakini sasa, kwa msaada wa dApps zinazotengenezwa kwa kutumia akili bandia ndani ya mtandao wa Pi, unaweza kujenga programu yako kwa bei ya Pi Robo tu. Ndiyo, Pi Robo pekee. Hii ndiyo thamani halisi ya Pi. Hii ndiyo GCV, Global Consensus Value, ikifanya kazi. Mgogoro uliojificha nyuma ya vichwa vya habari vya teknolojia. Pioneers wengi bado hawajaona mabadiliko makubwa yanayoendelea. Akili bandia siyo tu zana, ni mchezaji mpya mwenye nguvu na tayari inaondoa mamilioni ya ajira kwa kasi isiyozuilika. Hapa ni mifano michache tu ya kile kinachoendelea. Intel wamefuta kazi wafanyakazi 15,000 na kuhamia katika soko la kompyuta zinazotumia akili bandia. Microsoft wamefuta kazi watu 3,000 mwezi Mei na wengine 9,000 mwezi Julai. IBM wamepunguza wafanyakazi 8,000 waliokuwa wakifanya kazi zinazohusiana na akili bandia. Meta Facebook wamefuta kazi watu 3,600 mwaka 2025. Google wameachana na mia ya wafanyakazi. Benki ya RBC pia walifanya mchakato wa kufuta ajira. Idadi haikufichuliwa. Ajira hizi nyingi zilikuwa ni za watu waliokuwa na ujuzi wa hali ya juu, ambazo zamani zilionekana kuwa haziguswi na mabadiliko ya ajira. Lakini hali haikuishia hapo. Akili bandia inaendelea kuelekea kuchukua nafasi ya wanasheria, madaktari, wahasibu na kazi nyingine nyingi za kitaaluma za ngazi ya chini hadi za kati. Hii inamaanisha nini kwa ajili yako na mimi? Haijalishi kama una kipato kikubwa cha maelfu kwa mwezi au unaishi kwa mshahara mdogo wa kila siku, mabadiliko haya ya akili bandia yanatugusa sisi sote. Watu wa kipato kikubwa wanaweza kupoteza ajira ghafla. Kuna familia ambazo sasa hazijui watoto wao wasome nini vyuoni kwa sababu kazi zilizokuwepo hazipo tena. Wazazi wengi walitumia fedha nyingi kuwasomesha watoto wao vyuoni, lakini sasa hawana ajira. Watu wa kipato cha chini hawamudu tena gharama za maisha, kodi wala bei ya bidhaa. Biashara zinahangaika kutokana na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji, huku wateja wao wakishindwa kununua bidhaa. Tunaingia kipindi kipya ambapo usalama wa ajira haupo tena na dunia tuliyoijua hapo awali imebadilika kabisa. Sasa tufanye nini? Kwa nini mtandao wa Pi ni muhimu zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote? Tofauti na mambo mengine yote, mtandao wa Pi unatupa fursa halisi bila kuhitaji uwekezaji wowote wa kifedha. Huhitaji kuweka pesa. Unachohitaji ni kubadilisha mtazamo wako wa fikra. Sisi si watumiaji tu wa Pi. Sisi ni pioneers wa uchumi mpya. Lazima tufahamu kuwa mtandao wa Pi uko mstari wa mbele kwenye teknolojia ya hali ya juu inayojumuisha akili bandia na blockchain ya Web3. Leo hii, karibu makampuni yote makubwa ya kiteknolojia yanatumia mabilioni ya dola kuwekeza kwenye teknolojia hizi, lakini sisi tayari tunazo. Kwa sasa tunashikilia hazina, lakini pioneers wengi hawajui. Wamepotoshwa wakauza Pi zao kama takataka. Kazi yetu sisi pioneers ni kuamsha, kuwasaidia waelewe kuwa wanashikilia utajiri na tujenge kwa pamoja. GCV si ndoto, ni harakati. Lazima tuchukulie jambo hili kwa uzito, kwa sababu hili si suala tu la sarafu ya kidijitali wala uchumi wa kidijitali. Hili ni suala la kujenga uchumi wa baadaye wenye kinga dhidi ya migogoro, mfumo ambao bei hazipandi hovyo, biashara zinakuwa na watu wanarejesha udhibiti wa hatima yao ya kifedha. Hii inatuhusu sisi wote pamoja na watoto wetu na wajukuu wetu. Kama tutaweza kuungana, tunaweza kushinda. Dhamira yetu ya kihistoria kama pioneers. Mtandao wa Pi utaunda upya mfumo wa fedha na uchumi wa dunia. Unatoa thamani ya kweli, matumizi ya kweli na tumaini la kweli. Lazima tuutangaze kwa wale waliopoteza ajira zenye mishahara mikubwa, wajasiriamali wanaumia kutokana na gharama kubwa za uendeshaji, vijana wanaotafuta fursa, familia zinazopambana na mfumuko wa bei, kodi na chakula. Huu ni wakati wa kihistoria. Sisi kama pioneers tunabeba jukumu la kuponya uchumi wa dunia. Tafadhali unga mkono GCV. Kule kubashiri bei kunaweza kukupa faida ya muda mfupi, lakini hakutawahi kutatua matatizo yako ya kifedha kwa muda mrefu, na kuna uwezekano mkubwa utapoteza pesa zako zote. Ikiwa kweli unataka mabadiliko kwa ajili yako na kizazi chako kijacho, basi huu ndio mwelekeo wa kweli. Tujenge kesho bora kwa pamoja.
Tufanye mtandao wa Pi na GCV kuwa mafanikio ya dunia nzima.